Ukweli ni kwamba nadhani vijana kila wakati walikuwa wakiinamisha kichwa chini kila wakati ambao nimewakute mimi, lakini nimejaribu kuwatia moyo kwa jenga saikolojia kwamba wasahau matokeo ambayo mechi zilizopita, tunaanza upya, na ndivyo tulivyokuwa tunafanya, kwa sababu kila mechi inapokwisha tunafanya vikao postmortem ya mchezo. Mwisho wa siku kila mmoja anamsahihisha makosa yake aliyofanya ndani ya uwanja. Mwisho wa siku tuhakikishe kwamba makosa yanakuwa hajirudii. Nafasi nadhani mwenyewe unajionea mwenyewe, kila mmoja anajionea mwenyewe jinsi tunavyocheza, timu naiona, yani timu tutaboresha, ninaamini tutaboresha pengine kwenye idara zote, kwa sababu lazima tuboreshe idara zote kusudi ndani ya timu kuwepo na ushindani. Wachezaji ambao wanakuwa injury wanachelewa kupona kwa muda mrefu, itabidi watupishe tu, hakuna namna, kwa sababu kama mchezaji uko injury kwa muda mrefu usaidii timu mechi ya 10, ya 11, ya 12 na kwenda hujatoa msaada wote ndani ya timu, utakuwa na faida gani kubaki ndani ya timu? Itabidi utupishe, tuwete watu wengine waje wafanye kazi. Tunataka kikosi ambacho kitakuwa na ushindani, na mimi naamini kwenye dirisha dogo mtaona, nadhani hapa mtaona ushindani utakapokuwa ndani ya Pamba. Kila mmoja utasema apangwe huyu, yule kocha apangwe yule.
So, ni kweli malengo yetu hayajatimia, lakini walau kile ambacho hatujakipata kwa muda mrefu, hasa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Fountain tumekipata. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kupambana kuweka sawa ili mambo mengine yaendelee. Nimekuwa nasema na narudia tena, ushindi tuliopata kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate ule ni ushindi kwa ajili ya mashabiki na wapenzi wa klabu yetu. Kucheza mechi 10 pasipo kushinda, bado mashabiki wakaendelea kuizungumzia timu yetu, bado mashabiki wakaendelea kuwa na sisi, bado mashabiki wakaendelea kutunyoshea vidole. Huo ni upendo mkubwa kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwenye kila mchezo tuna deni kwamba mashabiki wetu hawana furaha, mashabiki wetu wanasononeka, mashabiki wetu wanasimangwa, lakini bado waliendelea kutufuatia na kutushabikia. Kwa hiyo ushindi ule ambao tuliopata kwa Fountain, nilisema na narudia hapa, tumeudedicate kwa ajili ya mashabiki zetu, hasa kwenye zile nyakati ambazo wamezipitia kwenye michezo 10 ambayo imepita mpaka hivi sasa.
Tunashukuru pia kwa sababu tuliweza kushinda mechi na pia tumeiona raha ya kushinda mechi. Mapokezi ya wanamwanza walikuwa na hamu ya kupata pointi 3 na tumeyaona kwa siku toka tumefika, tumeona kuna kitu kimebadilika. Kwa hiyo tutazidi kumwomba Mungu, tuendelee kupambana kuzidi kuwapa furaha, na sisi tupo kwa ajili ya kuwapa furaha wenyewe wana Mwanza. Siku zote mashabiki wanataka vitu vizuri, kwa hiyo unaweza mkapita wakawa wanawaambia bana fanyeni hivi bana hivi na hivi bana hivi na hivi. Lakini toka tumefika sasa pia tunaona mabadiliko kwa sababu mnasimama sema watu wanawashangilia, mnapata hata motisha.